Nimeombwa nijitambulishe. Ninafanya kazi na ubalozi wa Uingereza. Mungu amenipa kibali na neema kwa takriban miaka 16 sasa. Nimekuwa ni mshauri mwandamizi kwa ubalozi wa Uingereza hapa Tanzania kwenye masuala yanayohusiana na international development pamoja na michakato mbalimbali ya maendeleo kati ya serikali ya Uingereza na serikali ya Tanzania. It's a great privilege to play that role nikiwa ni Mtanzania wa kwanza kuajiriwa katika ubalozi wa Uingereza 16 years ago kwa nafasi ya technical advisor. And by the grace of God, kupitia mlango ule ambao tuliufungua, Watanzania kadha wa kadha, they have joined the team na tunamtukuza Mungu kwa nafasi hiyo ya upendeleo. I was trained katika chuo kikuu cha Sokoine pale Morogoro kama daktari wa mifugo, na kwa neema ya Mungu, Mungu amekuwa ni mwaminifu sana. I am an entrepreneur. Brother Ole amezungumza with a lot of passion about mambo ya uchumi. I strongly believe as a believer, as a Christian, we cannot sit down and watch the economy of this world ukitawaliwa na wapagani. We cannot allow that. One of our mandate as believers ni lazima tukamate sekta mbalimbali zinazohusiana na mambo ya uchumi and practically and tangibly begin to make an impact in that sector. Kwa neema ya Mungu, in a small big way, ninashughulika na mambo ya investment and we have seen God. Tumemwona Mungu akitusaidia, tumemwona Mungu akitubariki. I'm married, Mungu amenibariki, nina mke. Mke wangu Dr. Neema, she's a medical doctor. Anafanya kazi na shirika la afya duniani na Mungu amempa nafasi ya upendeleo. At the moment yeye ni mwakilishi mkazi wa shirika la afya duniani katika nchi ya Malawi, and we glorify God kwa ajili ya mambo ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu. Mungu ametubariki, tuna vijana wawili. Our daughter has just graduated from university last year. Mungu alimpa nafasi ya kusoma kule katika jiji au jimbo la Boston in the United States of America. And yeah, we praise God. Mara nyingi sana it is really important to glorify God kwa mambo ambayo Mungu anayafanya katikati ya maisha yetu. And we speak all these things just to inspire you. Kwa hiyo at the moment she's busy in the streets of Boston in the US. Mungu amempa kazi and she is working there in the US. Our son Joseph has just completed A levels this year na Mungu amempa nafasi ya upendeleo. Yuko University ya Calgary katika jimbo la Alberta kule Canada.
Now, all those things I have said are not important. Mambo haya yote ambayo nimesema si muhimu. I'm a pastor at the kanisa la City Christian Center kule Dar es Salaam. I am a pastor at kanisa la Bethel City Church kule Dar es Salaam. Intentionally and strategically, I have chosen to work and minister kwa ajili ya wanafunzi with these two dynamic churches in the city of Dar es Salaam. Takriban miaka 30 sasa, mwaka ule wa 92, when I was a first year at Sokoine University of Agriculture, Mungu aliyagusa maisha yangu, and by the grace of God, I came to know Jesus as my Lord and Savior through the student ministry. Na kwa miaka 30 sasa, by the grace of God, we have gone to many campuses across this country. We've gone to many colleges inside and outside this country. We want to raise up a generation of young people ambao they are committed to obey the voice of God. They are committed to follow the principles ambazo ziko outlined katika maneno ya Mungu. And we want to stand before you and challenge you and admonish you and beseech you kwamba this Jesus who is being preached by this Maasai brother, your pastor, Brother Ole ambaye ni Masai, or your pastor, Dr. Leonard Maboko, he is real. And if you give your life to Jesus today, he will transform you completely. Bwana Yesu asifiwe. Yabesi alimlilia Mungu. What a theme to reflect this night. Biblia haituambii umri wa Yabesi. But I want to believe kwamba Yabesi was a pretty young man when he cried to God. Hakuna kipindi cha muhimu katika mustakabali wa maisha yako kama the period and the moment you are having today, now. This is the season. Mungu akiyafungua macho yako na kuweza kukuonyesha mbele vitu vingi ambavyo they are just lining up just for you. You would rather tumia muda huu ambao unayo na ukajiweka kwenye nafasi ya Yabesi ambayo alijiweka. And this brother, he just had one big cry. He was crying for more of God and less of everything else. Bwana Yesu asifiwe sana. Yabesi was crying, he was pouring his heart before God na kumwambia Mungu kwamba this is the only thing that I want. I want you kuliko kitu kingine chochote. Yabesi alimlilia Mungu kwa ajili ya Bwana afungue, aongeze, apanue mipaka. A life No limits. Bwana Yesu asifiwe. I want to just briefly tell every one of us here kwamba you were designed for greatness. You were designed for greatness. You are designed for greatness. You are designed for greatness. Kitu kilichomfanya Yabesi akawa anamlilia Mungu ilikuwa ni conviction, ilikuwa ni ushawishi wa ndani ya kujua kwamba there is more in this life above and beyond my current circumstances. Bwana Yesu asifiwe sana. There is more. It doesn't matter circumstance na situation ambazo unakabiliana nazo wakati huu, but inside you there is a seed of God for greatness which God has planted in each and every one of us. Bwana Yesu asifiwe. You are called to live a life of no boundaries, of no limitations. So God created man in his own image. Mwanzo sura ile ya kwanza. Biblia inaongea kwa habari ya our real DNA, our true identity. Mungu akamfanya mwanadamu katika sura yake, in the image of God. God created him, male and female. He created he them. Mungu aliwaumba. Mungu alituumba kwa namna kuu ya ajabu na ya kutisha. Go back and read Zaburi ya 139. You have to go back to your hostel, to your room every day. Look yourself in the mirror. Jiangalie katika kioo. And convince yourself kwamba you are not an ordinary because God created you to be extraordinary. Hakuna kitu ambacho kina break my heart napotembea katika miji mbalimbali, including hapa Mbeya. I come to the street and I meet with this young person. Amebeba kasinia kadogo. In that kasinia ameweka pipi, peremende, just hazijai kwenye mkono. Ameweka karanga, few packets of karanga. Ana sigara takribani hazifiki even one packet of cigarette. And few other items, and he carries them, anavibeba. Na anaanza kutembea miles and miles.
With few coins mkononi, trying to grab attention. Anatafuta namna ya ku break even, anatafuta namna ya kujikwamua katika maisha yake. You go in another place, unakutana na huyu mama amekaa pembeni ya njia, ameweka ndoo ya plastic upside down and ameweka vitu vichache mahali pale. He's looking for clients. I always feel like I want to cry when I see these people, because my Bible, Biblia yangu inasema kwamba God created all people in his glorious image. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vile tunavyoishi, vile tunavyoenenda, vile tunavyofanya will either show to what extent, ni kwa namna gani the glorious image of God inajidhihirisha katika ustawi na mustakabali wa maisha yako yote. We are more than what your professors are telling you. Wengi wenu mnaweza mkadhani kwamba okay, these boys, they're miserable. I can tell you, you can go to university and get your degree, and yet you become even more miserable and more helpless. Tofauti ya yule kijana au yule mama ambaye yuko barabarani. I have seen people with their degrees struggling to make ends meet. They have come to the end of their road because they believed a lie. You went to university kufanya degree ya education, and your professors told you kwamba you gonna be a teacher. And guess what? Ndani yako wewe, God has made you to be more than a teacher. And this poor graduate, kwa sababu you have just chosen to believe the word of people, haujamruhusu Mungu kupatana na wewe, haujamruhusu Mungu kukaa mahali pamoja na wewe. Day in, day out, you try to do things, but nothing real move. Kwa nini? Kwa sababu you have not connected with the real life. And I'm not here necessarily to say or to interpret kwamba kazi ya ualimu ni kazi ambayo si nzuri. You might be an engineer. I have seen engineers. You might be a doctor. It doesn't really matter. When I graduated my first degree, I did veterinary medicine. Okay, let me stop and rewind a little bit. When I was in first year, I gave my life to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. I gave my life to Jesus. Na kulikuwa kuna such a big transformation. Wale walioniongoza sala ya toba, niliongoza sala ya toba na wanafunzi fellowship. Wale walioniongoza sala ya toba, nilipofika mwaka wa tatu, wakanichagua kuwa mwenyekiti wao wa fellowship. Mpigie Bwana Yesu makofi. Now, sina maneno ya kuwaeleza Ni transformation, ni namna gani ambavyo my spiritual life, my spirit world, my spirit life ilikutana na huyu mwamba wa miamba, huyu Bwana Yesu, na akanitransform, akanibadilisha, akanifanya kuwa kitu kingine kabisa. That is a small definition of what happened. I was completely transformed. Completely. And so, kwa miaka 5 in my studies, I was so diligent katika kutafuta uso wa Bwana. Katika kutafuta uso wa Bwana. Kama ni maombi ya asubuhi saa 12, I was always there. Nilikuwa kwenye kikundi cha kwaya ninaimba. And by the way, over the years nimekuja kugundua kwamba singing ministry is not my portfolio. But in my early days, I was just a sponge, ambalo ni sponge kavu, ukiliweka kwenye maji mahali popote, kazi yangu mimi ni kufyonza tu. Kwamba sijui kuna hospital ministry, I go. Kwamba tunaenda kwenye mission, I go. Kwamba tunaenda magereza, I go. Kama tunaenda kwenye mikutano wakati wa Easter, I go. Kama tunafanya kitu chochote kwa ajili ya Bwana, I go. And at the same time, darasani mambo yalikuwa ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. I would get my A's and my B's. And every time nilikuwa nina hiyo determination kwamba I must get an A. Pamoja na kwamba masomo yalikuwa ni magumu sana. Now, 5 years nimegraduate mwaka wa 97. A graduate, nimesoma miaka 5 chuo kikuu. And suddenly, wakati ule mwajiri pekee aliyekuwa anaajiri wanafunzi wanaosoma udaktari wa mifugo ilikuwa ni serikali. Utachaguliwa ama uende kwenye ofisi za wilaya za mifugo, ama uende kwenye ofisi za mkoa, ama ubaki pale chuoni unafundisha, ama uende wizarani. Na kwa kuwa tulikuwa wachache, class size yetu ilikuwa ni between 15 to 20 students katika kila mwaka. Kwa hiyo all of us tulikuwa tunakuwa absorbed. But 1995 serikali ya Tanzania ilikubali masharti ya shirika la fedha duniani IMF pamoja na World Bank ya kubana matumizi kwenye kitu kinachoitwa Structural Adjustment Program. Kwa hiyo serikali ilikuwa ina retrench wafanyakazi na milango yote ya ajira ikawa imefungwa. There is nowhere I could go with my bachelor of veterinary certificate and get a job. Try to put yourself in that position. Umesoma, you've worked very hard. But thanks be to God kwamba in as much as nilikuwa ninasomea udaktari wa mifugo, nilikuwa ninakula sambamba sahani moja na huyu Bwana Yesu. Ndipo nikaja nikakutana na maneno haya, nikajua kwamba I am more than a student of veterinary medicine. There is a seed of greatness. There is a destiny inside of me. And because God is by my side, mbegu niliyonayo ninaweza nikapandwa katikati ya dry land, but ile mbegu itakapodondoka kwenye ardhi, ile mbegu it will call the rain to come down, kwa sababu tu mbegu imepandwa. And I can tell you, That is a different arithmetics. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wenu mnakuwa mnasubiri mvua inyeshe ndio upande mbegu. But what I'm telling you, unaweza ukapanda mbegu kwenye dry land, hamna mvua, lakini kile kitendo cha mbegu kuwa ardhini na ardhi kuwa kavu ndicho ambacho kinaita mvua. Kwa hiyo kwa miaka 30 sasa, I have believed this word. Mstari wa 28 Biblia inasema kwamba and God blessed this man, Mungu akambariki na akamwambia be fruitful. Yabesi alipokuwa anamlilia Mungu kwamba oh God, enlarge my territory. Yabesi alikuwa anajua the promise of God, or rather the command of God. Mungu alipotuumba, Mungu aliweka a seed of himself ndani ya kila mmoja wetu, ndani ya wanadamu wote. Na ndiyo maana Yabesi alikuwa anaamka kila siku asubuhi. Don't imagine kwamba ni kwamba tu Yabesi aliamka siku moja akasema hayo maneno casually. Eh? Najua zile sala za kuombea chips mayai zile tunazisema tu, wala we don't mean it. Eh? Kwa sababu harufu ya chips unaisikia, kwa hiyo it's a good tradition to pray. No, Yabesi alikuwa analia, alikuwa anaugua ndani, na ilikuwa si sala ya siku moja, ilikuwa si kilio cha siku moja. He would go before God, he would cry and say to God kwamba no way, I am more than the circumstances zinazonikabili. I am more than the environment inayonikabili. Kwa sababu Yabesi alijua kwamba Mungu alipomuumba, he commanded him kwamba you will prosper. Hiyo ndio definition ya blessing. You have been commanded to prosper. Hello? It doesn't matter. Ndani yako, nenda kasome habari za kina Yakobo, nenda kasome habari za kina Yusufu, nenda kasome habari za kina Ibrahim, eh? Mababa wa imani. They were just very ordinary, yet extraordinary people. Be fruitful. Mipaka yako inapanuliwa pale ambapo everything that you do, everything that you put your hand upon, every place where miguu yako inakanyaga, you are destined to be a fruitful person. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa msaada wa Mungu na kwa kufuata kanuni za Mungu, I determined in my own life kwamba I'm not gonna be defined by the ideas of people. By the way, I'm coming from Kilimanjaro. Mimi ni Mchaga. Tuna Masai hapo, tuna Msukuma pale, kuna Mchaga. And I can tell you, there are many words around juu ya Wachaga.
Some are good, some are not good, some are not very good. But I'm not going to be defined by my tribe. You have to come to a point where you make a resolution to yourself. Baadhi yenu, wengi wenu as students, I can tell you, hiyo course unayosoma hiyo, it's going to put you a big fence. It's going to put a box in you. Because everything you know, siwezi nikawasimulia jinsi ambavyo immediately after my graduation, nimekaa miaka 5 chuoni. The only and everything I knew was veterinary medicine only. Ilinitumbukiza kwenye shimo, ilinitumbukiza kwenye this confinement. Nimetoka chuo, the world has turned upside down. Nikaanza kumlilia Bwana kama Yabesi alivyokuwa anamlilia Mungu. Nikaja nikafikia mahali pa hii conclusion, nikasema kwamba you know what, Dr. Kimambo, kwa msaada wa Mungu I can be and I can do anything as long as I continue to have this relationship with God. So, labda nikupe mfano. So, the nature of the job I'm doing with the British High Commission, nilitakiwa niwe na PhD in political science. Now, try to imagine this veterinary. Nimesoma sijui mambo ya microbiology, nimesoma mambo ya pharmacology, nimesoma mambo ya anatomy. And I can tell Dr. Nyanda, veterinary medicine is more complicated kuliko human medicine. By the way, I have a medical doctor in the house. I can testify that. Nakwambia utahitaji winchi ya kiroho, kukunyanyua kutoka mahali ulipo na kukuweka juu na kukuhamisha na kukuweka mahali pengine. It doesn't matter what your background is. It doesn't matter what your profession is. Mungu akiweka a call inside you, Mungu akiweka a destiny inside of you, as long as you cry to God, kwamba oh Bwana, I am gonna serve your purposes. I'm gonna live for Jesus. I'm gonna associate myself with you. You will always be a fruitful ground. Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa labda nisisitize tu hapa. You do not have an option. For you to be fruitful, it is not an either or situation. It is a must. Ni lazima. Lazima kuwe na generation of young people who are sick and tired. We have inherited so many problems from our forefathers, from our grandfathers, from the father of your grandfather, and your daddy and your mom wamekurithisha. I mean, I can tell you, very few of us here, unaweza ukasema kwamba you have really grown up in this wonderful home, hakuna matatizo, your destiny is very green and very clear. Hatufiki 1%. Kwa sababu generations na generation tumekuwa tuna reproduce matatizo, tumekuwa tuna reproduce situations ambazo ni mbaya. Ha?
Babu yangu alikuwa somehow more wealthier than my daddy, kwa sababu alikuwa ana uchumi wa kahawa miaka ya 60, miaka ya 50, miaka ya 70. And my father was given kule Uchagani, your daddy ana watoto watano, ana shamba ekari 20, anawagaia urithi, kila mmoja anapata hekari 4. Kwa hiyo automatically the wealth of your daddy is decreasing by more than 25%. Na kadiri ambavyo mnaendelea kugawa, kwa sababu that economy is not growing, we have to come to a point na kusema kwamba I will leave inheritance for my generation. I will leave a real inheritance to the generation after my own children. Kanuni ni nini? Cry before God katika umri ulionao. Determine, mwambie Bwana kwamba nitaishi pamoja na wewe, nitakutumikia wewe Bwana, nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa mtiifu kwako, nitakuwa mwaminifu kwako. And I pray, oh God, bless me indeed and expand my territory. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya call ambayo Mungu alimuita Adamu na Eva baada ya kuwaumba, aliwaambia have dominion and subdue the earth. Vile unaweza kuishi na kutembea katika mamlaka na uzima wa kimungu katika maisha yako. Miaka ya mwanzo after this transition kutoka kwa original career kwenda kwenye maeneo ambayo ninafanya, nilikuwa ninaenda ofisini. Kabla sijaenda ofisini, ninaomba asubuhi kama vile mchungaji anavyoomba siku ya Jumapili kwenda kuhubiri kanisani. And I can tell you who lied to you. Ni nani aliyewaloga? Ni nani aliyewadanganya kwamba maombi ya kumtafuta Bwana ni kwa ajili tu ya mambo ya kiroho? Who deceived you? Who misled you thinking kwamba this book is only a spiritual book? No wonder many of us are too religious. We go to church every Sunday. We come back home, no change. Kwa sababu gani? Katika siku 7 za wiki, it is only 2 hours you're going to spend in your church if your pastor is very spiritual. Wengine dakika 45, wengine dakika 50 wameondoka. But kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi tunavinjari katika corridors za Kariakoo. Tunaenda ofisini asubuhi, tunarudi jioni. Tunaenda kwenye site za ujenzi, tunaenda kwenye machimbo mbalimbali, mishe mishe in town. And you wanna go and do all of that without a spiritual backup, without God going and being with you. There is no way. Mipaka and the limits zitaondoka katika maisha yetu. I would go. Sasa hivi nimeshakaa, nimepata ka uzoefu. Kwa hiyo nikiomba tu yale maombi ya rasharasha napoenda ofisini, it's because of the many years experience now, but bado tunamtafuta Bwana. But I will go to the office. My first boss alikuwa ni ni Mwingereza na assistant wake alikuwa ni Marekani. Nimepata this job, a very junior wakati huo. Hata Kiingereza changu hakikuwa kizuri, kilikuwa kama cha Masanja. Kilikuwa kama cha Brother Masanja. And these people, ile ofisi, the rest of wafanyakazi walikuwa wanakaa kwenye floor ya chini. Na ile ofisi ilikuwa ina kiota, ilikuwa ina jengo moja ambalo lina you go step moja juu. Na pale kulikuwa kuna ofisi mbili, kulikuwa kuna ofisi tatu. So on the right side alikuwa yuko huyu Marekani, on the left side alikuwa yuko huyu Mwingereza. Mimi wakaniweka pale katikati. And I can tell you, I was extremely junior in my job. Na mahubiri ya mifugo ndio yalikuwa yamejaa moyoni. Because I was trained for 5 years. Kwa hiyo nilikuwa sina option, nilikuwa sina uchaguzi. I would wake up in the morning and pray like I'm going to preach. Ninaomba, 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 ninaomba. Nikifika ofisini, kwa sababu ilikuwa ni ofisi ya kwangu mwenyewe, I close the door. Naanza kuweka mikono kwenye keyboard ile kompyuta, naweka mikono kwenye kalamu, naweka mikono kwenye karatasi, naweka mikono kichwani, because I needed God to give me something here ambacho kitanipa kibali, lakini pia kazi na shughuli ninayofanya itakuwa visible na itakuwa inaonekana. I lived like that for many years. And I can tell you, popote pale ambako nimepita, I've always been an excellent employee. I have always been an excellent colleague. I have always been respected because of the many different ways God gives you ideas, God gives you wisdom, God gives you knowledge which you can translate katika vitu halisi ambavyo tunavifanya na kukabiliana navyo hapa duniani, katika mambo yetu ya mishe mishe, kazi, biashara, uchumi and everything else which we are doing. Amesikia kwamba kuna veterinary doctor. Bwana Yesu asifiwe. I'm not here to tell you stories. I have lived this life kwa miaka 30 sasa. I have walked this path. And how I wish one of you, somebody tonight, umwambie Mungu kwamba I'm sick and tired of being religious. Hakuna kitu ambacho kina break my heart on top of this examples nilizotoa mwanzoni of this boy and this mama. I go to churches and I meet Christians. They worship God. They pray to God. Wanatoa zaka, wanatoa mambo mbalimbali, wanajitahidi. But unfortunately, we can do everything right, but as long as tunavifanya out of a religion practice. And simply, religion to me is when I confess or when I say things which I don't experience inside of me. Kama tunaimba juu ya nguvu ya Mungu, I want to see that power of God manifesting first and foremost in my own life. I can't go to church on Sunday. I'm really dry. Ninatoka baada ya kuimba na kurukaruka, na ninatoka nikiwa vile vile so dry. And you know it. Kwa sababu no Nobody knows your spirit except your spirit. We can put up a fake smile. Eh? We can put up a good makeup. We can come with this nice dress to church on Sunday. Huh? But we are not going there for show. We are not going there for a crowd. I'm going to go there because I have a serious business with this God of the Bible. I will build my church. Nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. I will build people. I will build a generation of kingdom builders, people who are ready to partner with God, people who are willing to live their lives for Jesus. And how beautiful when these people are the young people. Huh? Kuna series moja nimeanzisha kanisani. I'm doing the series in the book of Genesis, maisha ya Yusufu. And it was so striking to me, if you read your Bible, Genesis chapter 37, kwamba Joseph at the age of 17, he had a full destiny. Yani alisha engage gear ya kukataa yale maisha ya familia yenye mgogoro. The family he grew up was very troublesome. So many divisions in the family. This mama and a fight with this mama, this kid and a fight with that kid. And try to imagine these people, they wanted to kill their own brother because of jealous. But at the age of 17, Yusufu alikwisha kujiona kwamba he is up there with the stars and the moon, high up there. Many of you, you're much older than 17 years old. What is your vision? What is your purpose in life? You need to come to Jesus today. Bwana Yesu asifiwe sana. You need to come to Jesus today. I want to drop 2 points and then I will conclude. Moja, Biblia inasema kwamba we have the mind of Jesus. Oh, I wish somebody will grasp this scripture. We have the mind of Jesus. We have the mind of Jesus. We have the mind of Jesus. Wakorinto wa kwanza 2:16. Coming to Jesus is not only a spiritual encounter. When you come to Jesus, it's not only a spiritual encounter. It is also an empowerment and a change to your mind, to knowledge, kwenye mambo ya maarifa, hekima na ufahamu, mambo ambayo mtumishi wa Mungu Brother Ole alikuwa anajaribu kuyasisitiza. There's no way your territories will expand without an intervention of God in your medulla oblongata, In your brain, in your mind, in the way you think about yourself. Bring your mind to Jesus. Your destiny will have no limit. Many of the big businesses in this world ni vitu ambavyo they're not even very tangible. People are selling ideas. You go to this mama ntilie, anauza wali maharage shilingi 3,000. Anakuwekea mchicha kidogo na kachumbari. A very delicious food. Unapata kwa shilingi 3,000. Mungu amekubariki kidogo, unaona kwamba wewe status yako sio ya shilingi 3,000. You go to this restaurant. They sell you the same food kwa shilingi 7,000. Vile vile wali maharage na kamchicha kidogo na tumboga mboga. Baadaye maisha yanaenda vizuri, Mungu anakubariki, umepata kazi ubalozi wa Japan. You go to this even bigger hotel. They sell you the same food kwa shilingi 30,000. Kutoka shilingi 3,000 kimekuwa shilingi 30,000. What these people are doing, they are selling ideas. They are selling ideas. Walipata neema ya kupambanua, because people, when they go to restaurants, they don't buy food. They buy and pay for some ideas. And I can tell you, many of these big hotels, I've been to those hotels myself. Chakula shilingi 60,000, sijui shilingi 7,000. Utakula chakula kimekaa kwenye friji zaidi ya wiki tatu. But because of your status and your position, watakuhudumia, watu wamevaa tai, watakuwekea mazingira mazuri, kutakuwa na car parking, kutakuwa na very good high class service. What are these people doing? They are selling ideas. Inside you, you do have ideas which can change this world. Inside your brain, there are ideas which can revolutionize this world. Many voices are passing around you. Maybe it is the time to invite Jesus into your life. Akupe ule utulivu wa ndani katika maisha yako. And to begin to hear the voice of God, to begin to hear the sound of God, and to know why God created you. There are 8 billion people in the world today. 8 billion people. I have good news to each one of you. There is no a person who is a carbon copy of another. You are a brand new creation by God. There's no one. There are things which only you can do because you are brand new, you are original. Your style is going to be different. We are not called to live a life of cutting and pasting, copying and pasting. Tunachungulia mwenzako ameandika kitu gani? No, it is time, it is a moment for you to begin to partner with God, to cooperate with God. Allow God to remove limitations in your mind.
Come to Jesus. He will empower you. He will ignite you to your destiny. Mkaribishe Yesu Kristo atembee, aishi na wewe, because the Bible says we have the mind of Jesus. You have to fight that culture. You are dominated by your tribe. And I can tell you, many of you, you don't really know. You are very tribal. I don't know unatokea katika kabila gani. Kila mtu. But collectively sisi ni Watanzania. Ukipata nafasi ya kwenda nje ya nchi, ndio utajua hizi segregation za mataifa. I've been to many countries. And I can tell you, it is like Watanzania wote tunafanana. Mnapotoka nje huko. Yani it's like we reason the same, tunaongea tunavyofanana, hatuchangamani na mataifa mengine because we are Tanzanian. So the fact kwamba wewe ni Mtanzania, your mind will always be thinking like a typical Tanzanian. And ole wako. Because many of our minds and the cultures hazijawa transformed. We reproduce a lot of trouble and problems. What about beginning to partner with Jesus? To invite Jesus every day in your life. You have access. Use that opportunity. You can have the mind of Jesus. Mungu awabariki sana wale wote ambao you came and give your life to Jesus. It was so moving. It was so touching. Na bado kuna nafasi. I will invite you to come, including wale wengine. We want to pray. We want God to expand our territory. We want to have the mind of Jesus. Kuna wakati nilikuwa na reflect habari ya Daudi. Daudi angekuwa anaishi leo, he would have been the richest songwriter in the whole world, because he has written so many songs na tunaziimba. Angekuwa na copyright leo kwamba you can't recite Zaburi ya 23 until you pay. He would have been the richest guy in this world. Which school did Daudi alienda ya uandishi wa habari? Many of you, you have songs in your head. You have books in your mind. You have ideas in your mind. Let those songs, let those books, let those ideas come out and become a profit to this generation. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja aliitwa na Mungu akaambiwa kwamba and the spirit of the Lord will come upon you and you shall prophesy with them and you shall be turned into another man. Utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari ule wa 6. You will be turned into another person. You will be turned into another man. Sauli alikuwa anaitwa kuwa mfalme. It was a political job. Sauli hakuitwa kuwa paroko au papa or a preacher or evangelist. So regardless of the career which you're going to pursue, Whether in business or in politics or in any other thing, kama unataka kutoboza, you wanna go far, you wanna leave a mark, mruhusu Roho Mtakatifu ayatamie na kuyakamata maisha yako. Allow the Holy Spirit to invade your life. It doesn't matter your career. Mwanzoni nilianza kwa kusema kwamba we have received a lie for too long, thinking kwamba this is only a spiritual book, kwamba mambo ya rohoni ni kwa ajili tu. Okay, spiritual things ni kwa ajili tu ya mambo ya rohoni. Or the spirit is only kwa sisi tupate goosebumps tunapoimba mapambio hapa tunaruka. No. It is part and parcel of God's agenda katika kujenga ufalme wake. Very few of you mtakuwa wachungaji na wainjilisti. Majority of you, you're going to be engineers, you're going to be doctors, you're going to be entrepreneurs, you're going to be in politics, you're going to be in science and in technology, you're going to be fashion designers, you're going to be musicians, you're going to be in sports. Go out there and shine for Jesus. Mipaka yako isambae na kuongezeka. Biblia inasema nini? Roho Mtakatifu atakuja juu yako and you will not remain an ordinary person. You will not remain an ordinary woman. You gonna shake this world. Hebu simameni hapo mlipo. It's so exciting. I want to pray. I want to invite some of you here. Kutoka mwanzoni tuliposema kwamba let us give our life to Jesus. Lakini pia I want to pray with those who say kwamba Brother Kimambo, pray with me. I want the mind of Jesus. I want to walk this journey. I want to be what Genesis 1 say that I am. I want to begin this journey to cry like Jabez every day. Lord, I want more of you. God, I want more of you in my life. I'm not going to sit down. I'm not going to relax. I want God to intervene maeneo yote yanayohusiana na ustawi wa maisha yangu. If you are here tonight, please njoo mbele tuombe kwa pamoja. After all, you came for this purpose. So I'm looking forward to see all of you come forward. I will need somebody to pray for me as well as I'm praying for you. Please pray for me as well. I need more of the Spirit of God. I need more of the mind of God in my businesses, in my job, in everything that I'm putting my hands on. I need the move of the Holy Spirit in entire areas of my life.